Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, baada ya mgomo madaktari kumaliza siku 35, siku ya kesho ikaratibiwa kuwa siku ya 36, hatimaye mahakama kuu imeweza kuingilia kati na ni wazi ya kwamba ameweza kuungana na Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na uamuzi huu, kwani imeweza kuratibiwa ya kwamba siku ya kesho madaktari wote waweze kurudi kazini na wala hakuna nyongeza yoyote ile ambayo wameweza kufikia kati yao pamoja na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii ikiwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024, huenda ikawa ndiyo siku ya mwisho kwa mgomo wa madaktari kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, leo hii kauli ya Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kufahamisha Wakenya ya kwamba endapo yeyote yule ataweza kuamini madaktari hawajaweza kupewa fedha jinsi ambavyo wanavyodai, hivyo basi aweze kujitokeza na aweze kuwalipa pesa hizo, kwani uongozi wa serikali Kenya Kwanza hauna pesa ya kulipa madaktari. Na hivi sasa ni ya kwamba mahakama imeweza kuomba madaktari kusitisha mgomo na kuanzia siku ya kesho waweze kuelekea katika hospitali zao ili waweze kutoa huduma kwa wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Uongozi wa serikali Kenya Kwanza utakuwa umeweza kufanya maamuzi sahihi? Hii ni baada ya mgomo wa madaktari kudumu zaidi ya siku 35. Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.